MFAHAMU Rais Pierre NKURUNZINZA, rais aliyependa sana mpira. Aliweza kuzaliwa tarehe 18 Disemba ya mwaka 1963 na kuweza kufariki dunia tarehe 8 Juni ya mwaka 2020. Alikuwa ni mwanasiasa kutokea nchini Burundi na pia ni rais wa taifa hilo tangu mwaka 2005 hadi kifo chake kilivyoweza kumpata mwaka 2020. Lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha Baraza la Taifa la Kutetea Demokrasia nchini Burundi kilichokuwa kinafahamika kama CNDD FDD na baadaye kuchaguliwa kuwa rais tarehe 13 Mei ya mwaka 2015. Lakini kundi la wanajeshi wa nchi hiyo walitangaza kumpindua NKURUNZINZA, lakini saa chache baadaye wakakamatwa na kutiwa mbaroni. NKURUNZINZA akazidi kutamba na kuwa rais wa taifa la Burundi. NKURUNZINZA alizaliwa mwaka 1963 mjini Bujumbura katika familia ya kabila la Wahutu. Alisoma shule ya msingi katika mkoa wa Ngozi. Baba yake aliyefahamika kama Eustache Ngabisha alikuwa ni mbunge wa Burundi. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1965 akaweza kuendelea kuwa mkuu wa mkoa katika mikoa miwili. Hatimaye baba yake mzazi aliweza kuuawa katika kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1972 pamoja na Warundi wengine wapatao 400,000. NKURUNZINZA alikuwa ni mtu aliyeweza kubarikiwa busara sana, lakini pia alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu cha Burundi. Na vita ya wenyewe kwa wenyewe ilianza baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza aliyechaguliwa kutoka jamii ya Wahutu aliyefahamika kama Melchior Ndadaye. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1993, na hii ilitokea baada ya shambulio la jeshi dhidi ya Wahutu kwenye chuo kikuu. Hatimaye NKURUNZINZA aliweza kujiunga na kundi la CNDD FDD. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1995 akaweza kuwa askari na kupanda cheo hadi kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1998. Ilipofika mwaka 2001 akapanda cheo na kuwa mwenyekiti baada ya mapatano ya amani ya mwaka 2003. Aliweza kuendelea kuwa waziri wa utawala wa serikali ya mpito ya Rais Dominique Ndayizeye baada ya ushindi wa CNDD FDD. Hatimaye katika uchaguzi wa mwaka 2005 aliweza kuchaguliwa na bunge kuwa rais. Alichaguliwa tena kwa kura za wananchi wote mwaka 2010. Mwaka 2015 alitangaza nia ya kugombea tena urais. Hii iliweza kusababisha ghasia kubwa kwa sababu wapinzani walidai kufuatana na katiba ya nchi anastahili kuongoza vipindi viwili pekee. NKURUNZINZA pamoja na chama chake wakadai ya kwamba mara ya kwanza alichaguliwa na bunge tu na kikatiba anastahili kuchaguliwa mara mbili na wananchi wote. Tarehe 24 Julai ya mwaka 2015, tume ya uchaguzi ilimtangaza NKURUNZINZA kwa ushindi wa uchaguzi kwa asilimia 69.41 ya kura zote zilizoweza kupigwa, na Agathon Rwasa akashika nafasi ya pili kwa kupata kura zipatazo asilimia 18.99, ingawa alikuwa amehimiza wananchi wasipige kura kwa mwaka huo. Na hatimaye ilipofika mwaka 2020 aliamua kutogombea tena. Mshindi wa uchaguzi Mei 2020 alikuwa ni Evariste Ndayishimiye aliyepigiwa kura na aliyekuwa anastahili kuwapa kama rais mpya mwezi Agasti ya mwaka 2020. Rais wa Burundi Pierre NKURUNZINZA, kuna mengi sana amewafanyia wa Burundi, kuna mengi sana ameyafanya katika nchi ya Burundi, lakini moja ambalo watakumbukwa daima, alichukua hatua ya kubadilisha majina ya maeneo muhimu ya kihistoria ya nchi hiyo, majina yaliyowekwa tangu baada ya Burundi kujipatia uhuru Julai 1 ya mwaka 1962 kutoka mikononi mwa wakoloni. Uwanja mkuu unaopatikana katika mji mkuu wa Bujumbura na ambao huchezewa mpira na kuandaliwa sherehe mbalimbali za kitaifa, sasa unaitwa Uwanja wa Mashujaa. Ulikuwa ukiitwa Uwanja wa Louis Rwagasore, mmoja wa watu mashuhuri sana katika historia ya Burundi. Lakini pia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bujumbura sasa umebadilishwa jina na kuitwa Melchior Ndadaye, rais wa kwanza kutoka jamii ya Wahutu aliyeweza kuchaguliwa kwa njia ya kidemokrasia ambaye aliweza kuuawa Oktoba 21 ya mwaka 1993. Ikulu mpya ya rais iliyogharimu dola milioni 22 sawa na euro milioni 19 na ujenzi wake ulikuwa ni zawadi kutokea nchini China. Sasa imepewa jina la Ufalme Ntare Rushatsi. Ikulu hiyo imebadilishwa na kuitwa jina la Mfalme Ntare Rushatsi. Barabara kuu ya Septemba 3 ambayo ni barabara maarufu nchini Burundi Tarehe inayoashiria siku ambayo kiongozi wa zamani wa kijeshi Pierre Buyoya alivyomng'oa madarakani ndugu yake Rais Jean Baptiste Bagaza. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1987. Kwa sasa barabara hiyo imepewa jina la Luteni Jenerali Adolf Nshimirimana, aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ujasusi ambaye alikuwa akiogopwa sana kutokana na jinsi alivyokuwa akiendesha shughuli zake kwa njia ya kikatili sana. Aliuawa Agosti 2 ya mwaka 2015 mjini Bujumbura. Katika hotuba ya maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Burundi, Rais Nkurunziza aliwahi kusema mpango wa kubadilisha majina ya maeneo muhimu ya kihistoria nchini Burundi ni njia moja ya kukabiliana na usaliti. Lengo la kubadilisha jina la uwanja wa kitaifa wa soka, ikulu ya rais pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Burundi ni kuwakumbusha Warundi historia yao. Aliweza kusema maneno hayo Bwana Nkurunziza kipindi cha uhai wake. Na hatua hii pia inalenga kutafuta majina yaliyotokana na kuibuka kwa usaliti na tabia mbaya iliyoletwa na ukoloni. Aliweza kuiongezea hayo Rais Nkurunziza kipindi cha uhai wake. Lakini yote hayo, wakosoaji wake wanaamini kwamba hatua hiyo inataka kuonyesha jamii ya Wahutu walio wengi nchini humo kuwa rais wao anawajali na kutambua mchango wa jamii hiyo katika taifa hilo dogo Afrika ya Kati linaloendelea kukumbwa na mgogoro wa kisiasa na usalama. Nkurunziza alilelewa pamoja na ndugu zake saba. Watano kati yao waliuawa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1993. Mpaka leo hii amepoteza maisha. Ana dada mmoja tu ndiye aliye hai. Alikuwa anapenda sana kucheza mpira wa miguu. Tarehe 6 Juni mwaka 2020 alikuwa akishiriki mchezo wa mpira wa kikapu kwenye mji wa Ngozi kaskazini mwa Burundi. Akapata mshtuko wa moyo, aliweza kukimbizwa mapema sana hospitalini. Siku iliyofuata alionekana kupata nafuu, lakini siku ya Jumatatu hali yake ilibadilika na kuwa mbaya zaidi. Akaweza kuaga dunia hospitalini. Rest in peace Pierre Nkurunziza, rais wa Burundi. Kuzaliwa, ameweza kuzaliwa tarehe 18 Disemba ya mwaka 1963. Ameweza kufariki tarehe 8 Juni ya mwaka 2020. Kwa pamoja ninasema rest in peace Pierre Nkurunziza. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye. Panapo majaliwa tutakutana tena.